Hey guys, welcome to my channel. This is The Real Conversation and you're with me, Maya. First, I just want to thank you all for subscribing to my channel. Thank you for the new subscribers, and if you have not subscribed, guys, please hit that button. This is the channel where we have real conversation with your favorite celebs and people who you want to hear their stories. Watakuwa nawaambia the way things are, their struggles, their up and down, their best moments, their worst moments. And today, I am privileged to be hosting one of my good friends, a colleague, people who he's one of the people I can say are positive in life. He's so positive in life, dedicated, na akikuamulia atakuluzia weight na siku moja, aki atalose. Ama ni uongo?
Very true.
Farouk, mambo.
Hey.
Eh?
Thank you so much for the invite kwanza. Na hiyo introduction ni moto.
Ni umeshtuka?
Hata sikuwa nadhani ni yangu. Mimi nimekaa hivi na ngoja kuona huyo guest anakaa. Huyo positive life, but thank you so much for having the chance to have me here, tell my story and just have this conversation with you.
Unajua you're very very busy man.
Tunang'ang'ana.
Unajua kukupata ni ngumu sana.
Naweza sema si busy, but I'm a very productive man.
Wow! Umenianzisha hivyo na bad life.
Nikukwambia tu, unajua busy, unajua kuna mabusy body, kuna mtu anatembea tu akienda, but haina any impact. Lakini yangu husemanga ni positivity, so nikifanya kitu nataka there's an action and a reaction to it.
So hiyo introduction yangu naona iko mbali na ukweli.
Very true.
Huh?
And that's why nasema I'm honored to be here. Such an amazing person, and God akubless na this new show of yours izidi.
Thank you. Thank you. Thank you very much, Farouk.
Yes.
So tell us. Umekuwaje? Corona imekupelekaje? Mimi nasema imekupeleka vizuri. Acha tu nikwambie.
Okay, naweza sema imekuwa na both sides, imekam na both sides. Imekuwa na positive na negatives. In terms, mtu anaanza na the good ama the bad?
The good.
Tuanze na the good. In terms of the good, imenipatia time, nimekaa home peke yangu, maybe isolation, reflection, bila kumove around, uanze kuinternalize, uone, hey, what have I been doing right, what have I been doing wrong. So unaanza kujipanga. Kama tu vile Abel Mutua alisemanga kwa one of his shows, alisemanga hii time ya COVID ndio umepewa, the world has literally stopped for you to restructure yourself.
Wow.
So take advantage of it. I'm happy COVID ilinipata hivyo and I managed to restructure myself. Yes.
The bad side.
The bad sides, unajua, hela hela, chapa uongee manze.
First hey, manze.
Mi kabla niseme pesa uta sijui ni lini nilisema hivyo.
Mafeb hivyo.
Manze huko mafeb January. So the main challenge, negative bit ya COVID imekuwa hatujapata ku practice what we love, and that's maybe acting, entertainment world, everything will come to a halt. Na kama hakuna kitu unadu, pia hakuna chapa ina coming in. Wanasemanga garbage in, garbage out. So kama hakuna kitu productive unadu, hakuna
Lakini at least imekuchallenge. Najua unangoja tu hivi corona iishe utaingia kwa field vibaya sana.
That's the plan.
Tutakutambua.
Si ndio tumeanza hapa sasa.
Nimekwambia kukuona hapa.
Ndio tumeanza sasa.
Farouk, who is Farouk?
To be honest, msikianga hiyo swali watu wakiulizwa kwa my interview na mtu akakusikia watajibuaje, who is Maya, who is nini, but Farouk, nikiulizwa who is Farouk, naweza sema Farouk is a certain cool, calm and collected gentleman who was born on March 22nd, 1990 at Pumwani, Eastleigh. Akazaliwa to amazing parents, my mom and my dad. Kwanza my mom being an actor ilini put kwa certain line. And then Farouk is someone who loves the entertainment world and he loves inspiring. So I combine the two. I'll say Farouk is an inspiring person and an entertaining person. I inspire to entertain.
Wow, so where did you go to school? Where were you born? Area?
School wise, school nilianzia primary, nursery nilianzia shule nyingine iko Tao, sijui kama watu wanaionanga, inajiita CGHU, Kuji Gujarati.
What?
Ngoja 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 nimalize.
Farouk!
CGHU ni shule ya Wahindi. Inaitwa.
Sili kwa hapa tao.
Sema ndo nilianzia nursery, unadhani mbona hiyo ujanja ilitokelezea?
Unashinda kwa Farouk, huyu mtoto alitoka wapi?
Acha mchezo, alizaliwa.
Hey.
So CGHU nilianzia nursery, CGHU na class 1 inaitwa Kuji Gujarati Hindu Union. And then vile nime mention, my mom was an actor. Yeye alikuwa na hizi kina mama kaya hii nini nini, she was one of the pioneers. So walikuwa wana moving around and she couldn't be with me home. So akanipeleka direct boarding nikiwa class Nilianzia boarding class 2, shule fulani inaitwa St Philips, iko Embu.
Two.
But the good thing with that school, ilikuwanga ni shule ya rafiki ya mamangu, so mpaka vile walikuwa wananichunga, yani ilikuwa bado nikaa niko home, but I was far away from home. After hapo nilisoma class 2, class 3 St Philips Embu. Madhangu akaona siku ingine kwa gazeti akisoma hivi, akaona Naivasha Boys Boarding iko namba 3 Kenya. Akaniambia, "Farouk, huku ndio unaenda." Mimi sikuwa najua, nikapelekwa sasa Naivasha Boys Boarding, huko ndo tunaitanga aka Cambodia. Mtu yote alienda Naivasha Boys Boarding, you know what I'm talking about. Cambodia massive. Unajua vile tuli go through. Hiyo shule naweza sema tu it was one of the places I learned a lot in terms of being hardcore, because tuli equality, vile unaweza chukulia kila mtu as an equal, because hiyo shule tulifundishwa equality. Hakuna who's bigger than the other, hakuna who's lesser. There's no children of a lesser God, but tulikuwa tunanyoroshwa mbaya. So after Naivasha Boys Boarding, I converted, nilikuwanga Christian. My dad is a Muslim, my mom is a Christian. So iko time nikaanza kufikiria, yani maybe Islam is my way to go. So I converted to Islam immediately after form 1. Form 1 ndo nikaenda this school iko tu hapa Karen. I got a scholarship inaitwa Rasul Al Akram. So hiyo Rasul Al Akram ni shule, hiyo time ilikuwa shule ya mapunk, watu wa Kisomali, wa Kikoskos, wa mapunk punk. Kwenda hiyo shule, one thing was lacking, man. Haikuanga na drama fest. Hakuwa tunajua mambo ya drama. So hawakuwa hata na interest hata, because the school was a pretty new, hata ndo maana walikuwa wanapatia like scholarship and all that.
Why?
So ndo that's why I even introduced drama.
Oh.
Mimi ndo niliintroduce drama nikiwa form 1 to that school.
Wow.
Tukaenda highway. Kwenda high, manze, ndo unajua sasa ni cut short. Tukiact hiyo shule nikiwa Rasul, nilitengenezanga play vile nilikuwa naona kina madhangu wakiact. Unajua madhangu alikuwa na act zile za ngongongo konyo kobo kobo. Sasa mimi naenda shule nimwambia, "Hai, hamna play aje? Si mimi mwenyewe ni script writer, mimi mtoto wa actor, sinaweza waandikia." Manze nikaandika hizo makongongo konyo, tukaenda high. High hata I think waliona hii ni shule gani Rasul. Wacha tuanze na hawa watu, wacha tuanze tu na hawa. Wakaanza na sisi. Manze niliingia hiyo stage, hatuna hadi backdrop. Mimi najua tu ni acting. Gong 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 konyo. Wasee walianza kucheka, hall ikajaa. Sasa watu tunadhani hall imejaa juu wasee wanabambika na ile kitu tunadu. Kumbe wasee wanabambika kutucheka ile ufala tunafanya everything, tukapata wrong. So after play yetu mimi nikabaki kwa hall. Kubaki kwa hall nikiona mashule zingine ndo nikaona play ya High. Play High ilikuwa noma, nikaa movie high na Upper Hill. So nikasema hapo hiyo ndo shule ndaenda. Nikaenda chuo Rasul, cause ilikuwa scholarship, ilikuwa hard kutransfer. So nikafake ugonjwa, nikasema hiyo shule iko na maghost ghost, nikakuwa na meza mapiriton, nilijimess, nilimesi mwili. Ndio ile siku visiting madhangu akikam hivi, wakaniona vile niko, wakaona siko poa. Anadai kwanza nini, nikwambia shule imejaa maghost, iko na nini nini. Wakaniuliza unataka shule gani? Nikasema Highway. Na hivyo ndo nikaenda high, so nikamalizia Highway Secondary. After Highway Secondary nikaenda A levels Uganda.
Wow. Umeenda hadi UG? Farouk, umetembea.
Nikafanya form 5 na form 6 ndio nikamaliza. After hapo ndo hustle ikaanza, nilimaliza saa 2010 hustle ikaanza.
So, vile ulimaliza shule, what step did you take? Like, ulienda film ama ulifanya nini? What step did you take for your acting journey?
Oh, for my acting journey, immediately after school, nilikuwa nadhani mtu anashikanga kamera, yeye ni msee wa film. Sasa mimi nilisema nataka kusomea journalism because nilikuwa naona ma journalist ndio wanakuwa na kamera. But kuleta hiyo vibe home after nilienda UG, because UG nilipass. Nilikuwa naweza fanya hadi course poa poa. But nimerudi, nimetoka Uganda, nimepass, alafu nakuja nawaambia nataka kufanya journalism. So wote wanaona nimehata. Na mimi nilikuwa najua journalism story za camera. So my acting gig officially ilianza nikifanya kwa hizo hustle zangu. Kuna there's a certain guy tulikuwa tunasoma naye shule, and this guy alikuwa ananiambia hata nikiwa shule utaingia Tahidi. Mimi mpaka niko na inbox za Facebook, wasee wananiambia before hata niingie Tahidi, wasee wananiambia utaingia tu Tahidi.
You are?
Before hata walikuwa wananiambia hivyo.
Walikuwa tu wana hiyo.
So kuna this guy akani call, anaitwa Simon Kamanga, akaniambia, "Hey Farouk, there's a certain audition nataka uende utry out, because unaendanga hizi audition ni nini, uende ujaribu." Kwenda hiyo audition ilikuwa Teacher Service Commission. Hapo ndo nikameet Shish.
Shishwa Tahidi. Kumeet Shishwa Tahidi, tukachaguliwa na pia alikuwa na audition, tulipea rap hiyo tu pamoja tu.
Yeye alikuwa na audition
Sasa mimi nikaona yenyewe ni God. So nikachukuliwa hapo, kuchukuliwa tukaenda kufanya documentary ya Ranberger. Unakumbuka the former US ambassador Michael Ranneberger na Ruth Konchellah. So tukaenda tukafanya hiyo documentary yake. Director alikuwa anaitwa Rachel Njeri Wainaina. So Rachel Njeri akani notice, akaona huyu kijana hata tukimaliza set yeye bado tu anabaki around, anahanganga around hapo ni nini. So one day akaanza tu conversation, akaniuliza, "Hey, do you do this? Are you studying this?" Nikamwambia, "Mimi nauzanga manguo Moi Avenue."
which was true.
That was my first hustle immediately after school. Hata nikitoka hiyo auditions, nilitoka kutoka kwa hiyo shop Elegant Exhibition, nikakimbia hapo Teacher Service, nikarudi. Nikamwambia mu kindanga tu manguo, lakini ni kitu napendanga kufanya.
Ilikuwa imeandikwa ama ilikuwa yako?
Imeandikwa. So Rachel akaniambia, "Why not? Wacha nikutrain. Ile utakujanga ku nafundishanga JCC film students wala wana shooting hizi za church. Mi wafundishanga every Sato. Si ukujanga udandie." Nikamwambia, "Why not?" Hapo ndo nikakuwa naenda. Bado tukiwa kwa hiyo kigroup juu tulikuwa like 100 students tunafundishanga Sato free of charge JCC.
Hey, mlikuwa wengi?
Sawa tukagrupiwa, tukawekwa into groups. Kwa each group akaona bado nikiwa kwa hiyo wase wengi niko kuna vile bado na stand out. Akaniambia, "Farouk, I have a school, a private school iko Kiambu Road na kuna watu ya masoso na nilipanga na wafundisha. I will want you to join on scholarship, nikusomeshe uone ile bidii uko nayo na the hard work, maybe they can be inspired pia wao wa put effort." Niko na ni God tu ananifungulia njia, and that's when I got into like real film school ya acting. Tukafundishwa mambo ya film production na officially ya acting. Nikimaliza project yangu, my school project, because you are supposed to shoot your own film, independent film. Umepewa one day equipment, you come up with a script, you get your crew, you shoot. Tulikuwa nafundishwa kwa independent filmmakers. Ushoot, ukishamaliza hiyo shughuli yako, ukisha hand over project, ndio unaweza graduate. So nikishoot project yangu, that's why I even got myself into Tahidi.
How?
Good question. Kwa Tahidi High, there's this lady called Ashley, Immaculate Moregi.
Actually,
Thank you so much, Ashley, you know what you did. So Ashley tulikuwa na yeye same school. So kwa project yangu hiyo ya Rachel, she was alikuwa kwa hiyo students, alikuwa among the students wanatrainiwa na Rachel Njeri Wainaina.
Where now? Oh.
So nikishoot project yangu, she was one of the people nilikuwa nimeinvite wakuje kunisaidia as crew. Wakishoot, angalia stima ika lost. Tukishoot, alafu ilikuwa tu nika small budget, zero budget. Stima ku lost, mimi naona wasee wanataka kuenda juu wameboeka, alafu siwalipi hata kwa so nikaanza kusema acha tu nianze kufanya tu maufala ufala, at least wasiboeke. Ile time naanza kufanya tu ufala ufala, kumbe udem alikuwa ako Tahidi. Mimi sikuwa na watching Tahidi, Ashley alikuwa Tahidi already.
Ashley.
Akachukua simu yake akaanza kunirecord tu hivyo mchezo mchezo, akinirecord Tahidi. Kumbe vile alienda Tahidi, akaenda sasa akaanza kuoneshana.
What?
There's this guy, by the time he was the assistant director, it's called Philip Melvin, wasee Tahidi wanamjua kama Melvin Philo. Philo ndo akanicall because aliona the video.
Alionyesha Philo.
Akuonyesha Philo, Ashley alikuwanga set. Wako set, unajua vile unaweza enda kubrag, tulikuwa shoot fulani kwa hivi.
Boy.
Sasa akionyesha na ile video, unakumbuka Wamoyo, we have a producer called Catherine Wamoyo, she's an amazing lady pia. Apendangi watu wakiona set simu because it's a distraction.
Oh,
So Wamoyo akamwambiaje, "Bring that phone." Akapatia nani? Philip. Patia Philip, si Philip anaona video imepoziwa.
Ah.
So si akaplay. Anaona ni mtu amefungwa kwa kamba. Philip kuona msee vile yuko, akauliza huyo dem, "Unajua uchali?" Akamwambia, "Hata tuko chali, hata ndo maana niko na record.
What?
Ukuje umuone." Ndio nilikuwa nakurekodia umo. Saa Ashley ndo akanirushia mawords, masifa, akasema huyu ni boy mnoma, tumekuwa naye shule, is this this this. So Philip akasemaje atanicall. Si mimi nisharudi base yangu ya manguo tu, mashati, nimerudi tu ka base, niko hivi. Siku nyingine naona phone inakoliwa. Ati, "Hi, is this Farouk?" Niko, "Yes. My name is Philip, calling from Tahidi High. You come for an audition."
Guy.
Nilicheka. Philip can tell. Nilicheka.
Ulikuwa unachekesha nini?
Cause mimi nilikuwa dhani mabest wangu wanani prank.
Wanakubrag.
Cause mabest wangu wanajua napendanga acting na sijaiomoka, sijaipata place. Na walikuwa wanajua vile nilikuwa nashinda nikiwaambia Tahidi. So mpaka nikaanza kutishia hapo Philo, namwambiaje, mi I only do international films. Ukitaka kubonga na mimi, talk to my agent. Akaniambia, "When you're serious, let me know."
What?
Even alinishow, "When you're serious, let me know." Nikakata. Si nimechill tu kwa shop, mimi naona nani atanicall ananiambia, "Oh, nasi." All of a sudden hakuna msee anani text, hakuna msee anani call. Mimi ni connect inaweza kuwa serious. So si mimi naona call mabest wangu. Ni aje?
Ni umenidungia, unatry kunitest hivi. Zizi, nikaona kitu ilikuwa serious. Manze na call Philo anakata. Hey, mimi acha nikwambie, sijawahi tumia mwanaume text refu emotional kama ile nilitumia Philo.
Karibu lie.
Nikamtumia nikimexplainia manze pole.
Sasa ulimwambia nini?
Nikamwambia mimi napenda acting, hii ndio kitu napendanga, hata siendi Hollywood. Nilikuwa na joke. Akanitext akaniambia, ha ha, I'm on set, I will call you back. After 3 weeks they called. Wakaniambia kuna auditions opening up, kujeni Tahidi. Manze nilikuwa nasikia sijui aje. Mi God knows how I was feeling. Then kwenda hiyo siku ya audition, hey, wacha nikwambie vile nilishangaa, napata tuko hivi.
Rende si rende.
Tuko wase wengi, alafu kwanza wase wale stand out here. Kuna a few actors already nilikuwa nishaona job zao. One of them sijawahi sahau was Paul Ogola. Paul Ogola nilikuwa nimemwatch kwa Nairobi Half Life.
Nairobi Half Life. Yes.
Yes. Sasa nilikuwa nishaona yeye ni mnoma, afu Ogola amekam. Sasa mimi naona shit, huyu ni mnoma, huyu nishamuona kwa theater, huyu nishamuona. Mimi naona watu najua, naona hapa sina chance. Mpaka na unajua mimi niliuliza ni watu wangapi wanahitajika.
Ukasikia?
Nikaambiwa 10.
Kaanza kucount.
Nikaanza kuona kama ni mimi director, si mimi nachukua huyu. Nachukua huyu. I think mpaka Philo, I think alini notice hiyo uoga nilikuwa nayo. Akanipea rap na nani ule mtu naogopa, Paul Ogola. Akaniambia wewe na Ogola pair up mkuje.
Mshindano.
Si for Tahidi vile alikuwa anafanya audition, ulikuwa unaenda unapewa script ya former script zile zishaactiwa, kama ile ya kumkasi tulikuwa tumepewa imeandikwa OJ na somebody else. So unapewa script, unaambiwa find your partner, shikeni hiyo stuff alafu mkam. So si mimi pia na Ogola alishikanga tu hiyo script hivyo akaniambia, hey, mimi ni OJ.
Sauli.
Wewe ni wewe msee mwingine. So tukaenda, mimi nimebabaika.
Kwa juu umemzindikisha.
Mimi nilijua mimi nimemescort because kama mimi ni director sijichagui na mchagua.
Unajua
Tumeenda hivi. Wacha nikwambie words hazitoki. Kwanza ninakumbuka kwa hiyo line hapo la walikuwa wanatucheki. Kulikuwa na Philo, Jolene, Mr. Tembo, kulikuwa na ka squad hapo. Words hazitoki. Mimi na actiwa, mimi hakuna kitu inatoka. Mimi sijui nini nilifanya. Nimeshika hivi hiyo script ishinge kwa paper imetetemeka hivi. Na kama kanaulizwa, are you okay? Nasema niko poa.
karibu mwambie tu chukueni huyu mazee, mimi sidai.
Manze mpaka mimi niliwasemaje kama mnaniweka ni compete na huyu, mimi siko hii form.
Sidai.
All of a sudden wakaniambia tumemaliza, we walk away. Vile tuli walk away, tumemaliza set, mimi nilijua ni hata siingii kitu sijawahi. Uzuri mimi nakwambia but God wangu, ndio maana mimi na love God mbaya.
I know that feeling.
God mimi sijui alifanya nini Philo. Philo akanikujia. Akaniambia wewe vile nimekuona ile video na vile tuliongea nayo kwa simu na nini nini, huyo msee amekuja hapo si ule msee mimi nilikuwa na expect ama nimemngojea, there is more in you hujatupatia.
Ni wa
Mimi nikamwambia manze ni uoga. Nikamwambia tu mimi nimeuoga, nimetense, mimi sijui ni nini and I really want this thing. So Philo akaangalia hivi round akacheki cheki cheki, akaona style fulani kanono anaitwa Mwarani.
nani huyo?
Akacheki chali fulani kanono anaitwa Mwarani, akaniambia unaona ule mzee pale, endeni mshikane naye hata pia amekuja audition.
Hata alikuwa audition.
Sasa kuna tuliko wengi, akaniambia unaona ule, shikaneni naye mkam.
Oh.
Hata msishike script, msitumie script, kujeni. Tumeenda kwa na Morani, nimemwambia ndio mambo tushika. Tumeenda tena hivyo mbele. Nimerudi tena kila mtu hapo ananiambia umerudi.
Umeleta uoga tena.
Umerudi tena. Nikamwambia hata nimeambiwa nisikuje na script. Nikuje tu hivyo. So akatuambia okay, tunawapatia 2 minutes, you think of a scenario. Nyinyi ndio mtafikiria what you want to act. Hatutawaambia, even you just act it out. Tukaagree na Morani, tuko hapo tunaulizana, so unajua tuko audition. So mimi ndo nikakama up na idea, nikamwambia Nesh, si tunaingia, tunataka kuingia hapa Tahidi. Tufanye tunafanya interview, tunataka kuingia Tahidi, tumemaliza exam, tunapigana tu story ya mahali umetoka. So Nesh ndio akaanza kuwa, unajua kila mtu alikuwa anataka kuingia Tahidi ya kuwa bad boy ka OJ.
Manze ndio ilikuwa spirit.
Kila mtu alikuwa anataka kuwa bad boy. So Nesh nishamuuliza, Buda, ni mbona umetransfer ile shule ilikuwa nini mbaya? Nesh ndio anataka kuonesha ase ni mbaya. Akaniambia, mimi nilidunga msee compass.
Kwani ni theater?
Mwanzo nilimdunga tu compass, nilimwambia nisaidie set, akaninyima nikamdunga.
Sasa Nesh akujua yeye ndo alikuwa ananijenga. Hii akidunga hivi akanipatia character ya uoga. Ile sasa vile mimi nilikuwa na react akinipea hiyo story ndio nika react na uoga. Yeye ananipigia story.
Uoga.
Nikaona yeye akaniuliza na what about me, nikamwambia tu shule yetu Wahindi waliona tulipi fees nini, wakasema tu ikuwe duka. So tukaambiwa tu tutafute shule zingine. Ndio maana niko na hivyo ndo nikaingia sasa Tahidi. What made me nianze kuangalia life the way I look at it right now differently?
Ready.
I will say ili happen in 2017. 2017. Na 2017 ili happen, I used to work kwa, apart from just an actor, God pia ameni bless na aka kamdomo mwanga pia msee wa ma sales, marketing, I used to do events. So there's this place called Brookhaven Gardens in Karen na White House Limousines. I used to work. Nilikuwa nawafanyia hizo ma sales, I used to manage the place until one day there's some guys who hired the limo. Walikuwanga a certain production house, walikuwa wanafanya premiere movie yao ilikuwa inaitwa Mizizi, anaitwa Wangui Ngunjiri, walikuwa wanaifanyia Junction. So mi nikaanza kuona hawa si wamehire limo kwangu na ni ma actors. Mi naenda nawekea hadi ma carpet na make sure wako fiti, but I'm in the wrong side of life.
Manze.
Like mi naona yani mi napatia ma actors malimo, naenda premiere yao, bala mi ndo niko kwa hiyo premiere, mi ndo na mi ni service provider.
Kuna na act. Yes.
So nikaanza kuona afu Kenya it's so rare kuona a production house, and this was in 2016, a production house wana hire limousine kwenda launch ya premiere yao, wamebeba actors.
Manze.
Na not only a limo, wali get the best limo because they work for the best and the best only.
Ah, sawa. Sawa, bra.
Okay, get the limo, yeah, the best limo.
The best limo.
So the whole time nikataka kujiposition nao watu, like nikasema anytime they make a move ndakuwa na wao, because they created contacts nao na rapport. Wakafanya hizi short films za Machaud Short Film Festival. They were number 3. Kuwa number 3 they won 100K. Hiyo 100K nikasikia wanaenda kuifanya ikuwe a feature film of a movie called Get Some Money. And because some of my friends were already in the movie, nikaanza kujua yani plan ya hiyo movie vile inaenda and all that. So nikashindanga nikicall the director na producer, hello, ni Farouk ule kijana wa limousine. Nilikuwa nauliza kama mko na nafasi ya kuact.
Now that's the first fan call you made about
Sasa yeye ndo naanza kuwa call. Sasa vile nilisikia wanataka kufanya a feature film after kuwa number 3.
a feature.
But the problem was the director wako ananijua vizuri, producer ananijua, lakini ananijua as a service provider.
Yeah.
Naambia, but then acting yani TAHIDI HIGH. I think the director alikuwa anaenda TAHIDI HIGH, anaona vile nadu, anaona ai, huyu hapa hata tosha mboga for my show.
Anaangalia.
So the whole time I kept on nang'ang'ana for hiyo show. Mpaka naambiwa wamebakisha 1 week waende hii shoot. Na naona bado sija get role.
Bado uko.
Lakini naambiwa kuna role fulani inashinda wasi wakiget, watu wanaitoka. Mtu anaiget wanaiachilia.
Unaitwa. Oh.
Ilikuwa ya role ya msanii anaitwa Tomaso, ule Doubting Thomas. Because Get Some Money ilikuwa ni parody of the life and times of Jesus.
Jesus, uh-huh.
Sasa watu wameikenyanize and all that.
Wow.
So kuna one of the disciples Tomaso wako wamemget. Mimi niwaambia naweza act. Wacha nikwambie the whole time walikuwa wanakataa. Mimi mpaka naambia God tu, manze God nipate hii chance, until one day nilicall Biko. Okay.
So all this time ulikuwa unajua hiyo chance iko.
Nilikuwa si I had friends kwa tayari washachukuliwa.
Oh, uh-huh.
Wanaambia bado kuna role moja haijajaa.
Haijachukuliwa.
So unashinda nikicall until last minute walikosa mtu kabisa, and it's cause I called Koi. Koi kumcall akasema ai, Farouk anashinda akinipigia anataka hii role. Parents wa Koi wakamuuliza, "Oh, ni yule Farouk mmoja wa Brookhaven?" Akamwambia eh, wakaanza kucheka. Kwanza kucheka Biko akasemaje, na huyu Farouk anakuanga ni nani? Mali anatajangu watu wanacheka, watu unaona? Wasio wana liven it, wana liven up. Wakamwambiaje, he's such a spirit. Hivyo ndo alimwambia ni msee mwingine, Farouk is Farouk. Oh, so Biko akasemaje atanipatia chance for audition. Si niko job huko hivyo Brookhaven, nimeomba ruhusa niende audition. Kwenda audition, hii ndio ilikuwanga, I think this turned everything around. Hii ndio ili change everything.
Tell me about it.
2016. So nimeng'ang'ania, I wanted this role so bad.
Sasa hizo bado uko Tahidi.
Niko Tahidi, lakini Tahidi nao nilikuwa nafanya Tahidi na my events. Nakumbuka nilikuwa nashikanisha vitu mbili.
Brookhaven.
Tahidi ilikuwa acting was just a side hustle. Ilikuwa ni kama ka side chick. Haikuwa the main.
Main, yeah. Haukuwa umetake.
Sikuwa nimechukulia acting serious kwa mimi nilikuwa nimeona familia yetu vile watu wanachukulia acting serious wanadunda. So mimi nilikuwa nataka same route asidai form.
Unashindwa, ai, sasa nita follow the same trend.
Alafu hiyo time pia sikuwa na enjoy acting vizuri,
Uko umetake serious.
sikuwa najua what acting really is. So kwenda hiyo audition, kila mtu amekam, unajua wao wanataka kuona nani huyu tu amebakia.
Wacha nianze kuact hapo. Nilianza kuact hivi cause nakumbuka the first line ilikuwanga, "Tomaso, umefunga ama umefungua?" Mimi nisema nimefunga ama nimefungua, sijui kama nimefunga ama nimefungua. Nikaanza kuona wasee wana walk away. I swear hakuna kitu mbaya kama on audition wasee wana walk away kama wameboeka, like there's nothing you've brought to the table. Mi nikafeel hiyo energy, uzuri mu feeling energy. Nikaambia tu director anaweza take kwanza a breather, ni take a walk kwanza ndio nijifeel, sijafeel ile kitu nimedo.
Ulikuwa umepanic.
Kanaambia mbaya, me I always panic hata all auditions I get scared easily.
I think it happens. Hata mi panic mbaya, lakini nikiingia kwa set I'm fine.
True. But by then that's what happened. So director akaniambia, "Okay sir, take a breather, walk away, ukifeel poa ukuje audition." Nikipiga hivi malap nikitembea, nakumbuka auditions zilikuwa KU. Nikitembea hivi naona wasee wengine wakirehearse. Vile wasee wana rehearse ndio the whole time mudhanianga acting inafaa ikuwe. The whole time mudhanianga acting inafaa ikuwe hivyo. So nikarudi kwa director mbio. Nikamwambia, "Excuse, mimi umenipatia ruhusa ni act kama hawa?" Maji hivyo ndo nilimuuliza. Akaniuliza, "Hii ni swali gani? Kwani wewe ni actor aina gani? Sio mimi nafaa nikwambie what to do. Wewe ndio unafaa unionyeshe how it's supposed to be.
Wewe ndio unafaa.
That character is you." Nikamwambia, to be honest, maisha yangu yote sijaipewa chance ka hiyo. Hata unajua TH vile ilikuwanga strict, unaambiwa do this, this. I think it changed everything about me. Akaniambia, wewe ndio unafaa uniambie what to do. That character is yours, own it.
So afadhali nikatange.
Yeye ndo aliniambia hivyo, wewe ndio unafaa, sio mimi nikuambie. That's why I brought you as an actor.
Yeah, true by the way.
Nikamwambia maisha yangu yote sijaipewa chance kama hiyo, sijaipewa freedom kama hiyo, and the whole time this is what I always think acting should be. Nikamwambia hata kama unaweza ni accept, usini audition leo, ni audition kesho. Niende ni work this because I want this role badly. Hivyo ndo nilimwambia I want it badly. Akaniambia to be honest, pia life yake hajaiona actor anamwambia manze siko ready, wacha ni take breath, ati usini audition leo ni sawa, akaniambia tu we enda tu come.
Usi audition kesho. Usi audition kesho, what that?
I remember that day nilitembea kutoka KU, hiyo ka stretch ka KU sijui ka Askari, cause ya excitement, nikifikiria about tu hii character vile ndaenda kuido.
Lines.
Nilifika home, there's nothing else I'm doing, na research who is Thomas. Kwa ofisi the following day, instead of sending invoices, receipts, Tomaso, who is Thomas? Alafu hiyo siku nafanya niende audition, nikanyimwa ruhusa job. Nikacall huyo Biko director, nikamwambia mimi ni msick. Nilidanganyana job walininyima ruhusa, imagine wakaninyima ruhusa, nikadanganya Biko nikamwambia mimi ni mgonjwa kama za kuja the following day.
After kurehearse hiyo yote.
The following day nikimcall hakuwa ready, akaniambia aje juu hataona time, watu wanaenda shoot the following week na hii ni kama ma Thursday Friday. Akaniambia wewe fanya hivi, wewe just kuja set vile tu utakam kama itaweza, cause hiyo role ya Thomas ilikuwa only kama 3 scenes, haikuwa something, so kuna hata nikidunda haitakuwa kitumba, haita notisika.
Ende vile itaenda. Extra. Haita notisika.
But hawakujua what they gave me, hawajuangi. Let me tell you, this was my do or die. Alafu sasa nika manage ku experience a different set like from Tahidi. Nikapata a place costume, so a costume anakama anakuvalisha hii costume, anakuambia unajua mbona anakuvalisha hii costume? Because character yako ni msem rich. Yeye hayuko kama watu wengine, ndio maana ako na shop ako hivi. Ile kidogo ulikuwa nayo anaiongezea, unaona, ndio maana msi wa makeup anakaa akikupaka anakwambia hata nakupatia hii necklace juu ya hivi ni like sijaiwahi on a set ilikuwa so professional kama hiyo ya Getsemane. Alafu mpaka kwa scene director kila mtu alikuwa anajua what they are supposed to do. Alafu ilikuwa group of young guys from KU. Watu wako hii niona nikiact. Juu wako niona auditions. Auditions sikufanya. So mimi my first day kushoot ilikuwa on a Wednesday usiku. Nimevalishwa hiyo nguo, hakuna mtu ashainiona. The first time watu waliniona nikiact wali walk away. Wacha nikwambie Maya,
So this is second time so anakuona.
on an actual set. Hawakuwahi niona tena. Si nilisema ndakuja audition, sikuenda audition. Sasa nimekuja set. Watu wananiona sasa. Walisema action, mimi nilitokelezea hivi na sikuringa ama nini STL. Watu walikuwa wanakufa kucheka bila kuongea, the whole crew. Mpaka huko na boy fulani alikuwa huko ndani ako na boom. Ako hivi alikuwa ananigonga na boom.
Muongeze.
Wakasema cut juu watu wanacheka. Cut. Biko the director akanikujia. Hivyo ndo nilikuwa nakwambia, that's what I wanted.
Wow.
Na unajua mimi nilimake a covenant na God. Kutoka nipo hiyo chance mpaka nikiwa office niliambia God, if this thing works, because nilikuwa na enjoy hiyo process ya kubuild hiyo character. Nikaambia God, if this thing works, this is what I want to do for life.
Fine.
Hivyo ndo niliambia God, if this thing works, this is what I want to. Ilikuwa ni litmus paper. Nilikuwa nataka kutest paper ndo nijue kama acting itaendelea kwa side chick ama ikuwe main. All of a sudden tumefanya movie, nimekuwa mnoma, ikakuwa the first ever Kenyan film kwa sold out.
Garden City IMAX.
Wow, yeah.
Wase walitoka kwa film, kwa theater, kila mtu ananiimitate ile vitu nilikuanga na do role yangu. Wase wakiintroduciwa, kila mtu ako Tomaso. Mimi naanza kuambia God, yenyewe kama ni mtu wa kushow off unaweza show off kabisa.
Manzi, usha show off na mimi kwanza.
Kabisa, like every, because mpaka my fellow cast, mpaka producers wote kwa kama umetubebea movie, wewe umetubebea movie.
Na ulikuwa na scenes tatu.
Scenes tatu peke yake.
Lines kiasi though.
Kiasi sana, kiasi. Tukaenda ikafanywa James Gichuru. James Gichuru kuna place inaitangwa The Elephant. Wanafanya inaitangwa 2 Hours of Sunset. Like ni kama place ni kipicnic, alafu wanaweka hizi mazinga hizi ma screen big big, so wanakaa ni kama chill spot, alafu mnaona giza ikiingia mna watch Kenyan film. Mchana ni mangoma ngoma nini, it's a hangout. Pia hiyo si Getsemani walipremiere huko. Walipremiere huko, tumeitwa maactors wote huko mbele. Audience washaanza kusema Tomaso abonge.
Wow.
Mimi ninapoa mic hiyo siku kwanza nilikuwa ndii. Nimepoa mic niongea nashindwa what to say. Mimi naambia tu watu nashukuru watu wote walikataa hii role. Kwa sababu hey, this is what I want to do for life. Expect more from me. So kutoka hapo nikajua this is huu ndio Farouk.
This is it.
Hapo ndo ikaingia kwa kichwa, hapo ndo vitu zilinichangia.
Enyewe God amenionyesha.
Kurudi Tahidi, how I used to act in Tahidi ilikuwa different na the second phase of Farouk akirudi. Na hii second phase ndio ilifanya mpaka wase wakaanza kuninotice huko nje. Initially watu walikuwa wananini, mara ya kwanza sasa kwambia watu walikuwa wananinotice na act.
Haukuwa unanotisika?
Na mimi hata sikuwa na mind because ilikuwa tu ni side chick.
Ni sawa tu.
Ni sawa, ni sawa because pia wanasemanga garbage in garbage out. Ukiput effort pia kwa acting it shows in.
True.
It shows in.
It's never in vain. Yeah, it will pay out.
Very true. Definitely. So kurudi Tahidi ndio nikaanza kupata challenge. So because all come expect a Farouk anakuanga hivi. Sasa amerudi a brand new Farouk ule amechukua acting serious because mpaka nili resign job May 1st 2017 Brookhaven Labor Day, ndio nikumbukange never to be employed in life.
Different. Wapi uko Brookhaven? Uli resign?
May 1st Labor Day, siku ile watu wana celebrate watu wameemployiwa.
Wow. Ay, Farouk mazee wewe.
Ndio nikasema watu wakicelebrate watu wameemployiwa, mimi ndo kwa nasema this ndio nimepata freedom.
And you always remember that.
So I always, na it was specific because I gave my resignation letter 2 months in advance. Because mpaka mambo ya my weddings and my events pia I'm really good at it. Vile nimekuambia stories za sales and marketing. Nilikuanga na get weddings na book weddings Friday, Saturday, Sunday, Friday, Saturday, Sunday. So nikaamua now acting is my way to go. Kumbe hapo ndio kichapo iko.
Wow.
Hapo ndio nilijiingiza because by then life ilikuanga kila kitu ina flow vizuri. Sasa na unaambiwa ukifind your path ndio una finding the challenges that you never thought of.
Exactly. Yeah.
Na hapo kuanzia 2017 up to now ndio naweza sema imekuwa ni challenges and lessons.
What inspires you? Ni nini inafanya unakuwa so positive in life? Ni nini?
I think just the belief that na believe everything happens for my own good reason, na God ndo ako in charge. There's something called in Arabic called maktub. It's written. Everything it's written. Na mpaka wewe sisi ku have this interview here today, it was meant to. Inaitwa synchronicity. Nothing happens to by chance.
Iko kwa?
Eh?
Ati iko kwa imeandikwa?
Maktub, it's an Arabic name. Umesoma, there's this book I love reading, inaitwa The Alchemist. Kwa Alchemist, you should read that book. It's a very amazing book. Alikuwa ana explain ya watu why usiwahi kuwa worried about the future as long as unajua today I'm working towards tomorrow and tomorrow this is where I want to be. As long as hata ukipata any challenges, because muonanga obstacles na challenges zinakuanga ni ladder. The moment you overcome, you go a notch higher from where you are.
So unaonanga kama kuna kitu inahappeningi by accident.
Hakunanga kitu ina happen by accident. Mi huanga na wacha nikwambie, hata kukiweza onyesha maybe kuna kitu nilikuwa naenda kusema wrong, God akisema huyu kijana atajiaibisha hapa,
So hata saizi kukiweza nyesha. Hata tu.
wacha nimwage hii mvua watoke hapo, issue kwanza ikatike. But everything me I believe inakuanga tu for my own good. Sijui kama uko na chance nikwambie tu a certain prayer musemanga every day morning to set me going. Let me just share, maybe hata huko kwa audience there's someone maybe will be inspired by it. Mwambianga God every day morning kiamka, "Thank you God for gifting me one day closer to my dreams and my purpose. On this day, use me until you use me up. Take me to all the places you want me to go. Let me meet everyone you want me to meet. Put me in all the situations you want me in. If I don't have the necessary tools, equip me, but use me until you use me up."
Wow.